Sasa utamutamuje jamani? Nashusha mistari yangu laini kabisa na kuomba msamaha mke wangu. Sasa unaondoka manake nini? Au mistari haijakolea, maana napiga vina vya kutosha tu. Na hata ukiangalia kabisa naonekana kabisa tayari mimi niko radhi kuonewa wivu. Haya, naomba basi unionee wivu, unaondoka tena mamangu. Mbona tumbo kunyanyasika sisi watoto wa kiume? Kwani wanawake wanatutesa hawa jamani, moyo unabubujikwa na machozi ndani kwa ndani, kitumbo kinaonekana, watu wanasema oh, kitambi cha bure kile, labda sijui vilevi, ni machozi yako mke wangu. Ah. Mke wangu, nionee wivu. Nionee wivu mke wangu wa zamani bwana. Ah, tunaishiji bila wivu? Mke wangu naomba wivu. Huo wivu vipi?
Ndio umefanya nini? Wewe ina maana ulikuwa hujui kwamba leo unatakiwa kwenda mjini? Juzi umefanya matipuri tipuri yako mpaka safari imeghailishwa. Haya, tumekaa tumeongea vizuri. Dalali kapiga mwenyewe simu. Bana Mkojani, hiyo hela siwezi kuituma, nataka nikupe mkononi keshi na mazungumzo naye, njoo uchukue hela yako. Safari iko asubuhi saa 12. Wewe unakuja unachukua nguo zote, unazifua. Fua basi baadhi, unafua kabati zima. Suti zangu, suti za metaliki umefua, kaunda suti umefua. Mwana ndani zangu zote umefua, misuli yangu umefua, kanzu zangu umefua. Una akili wewe?
Unajua wewe safari yako unajichelewesha bure tu. Nimeshakwambia siwezi kukuacha utoke peke yako mme wangu. We panga safari na mimi uone kama nitafua.
Sasa mjini utaendaje mjini? Mambo ya masokoni matusi kibao. Ushe kwenda stereo hapo Temeke, matusi kibao, hapajulikani mwanamke nani mwanaume nani, watu wanatukana tukana ovyo tu mambo ya masokoni.
Hivi mme wangu, unataka nijinyonge ndio ujue kama nina wivu au unataka nifanye nini? Nimeshakwambia mimi nakupenda, nina wivu na wewe. Hivi ushaniona mimi sokoni siku hizi naenda mimi? Sina mtumaga mdogo wake Jojo anaenda kutunulia vitu. Ukiona nimenunua kitu ujue tulikuwa tunatembea, tumepitia, tumerudi. Muda wote niko na wewe hapa ndani. Mimi ninaogopa bwana watakuiba huko. Mimi sitaki. Nataka tushinde hapa hapa wote.
Kwa nini unanikera? Haya, nilikuwa nasema unionee wivu katika vitu vya msingi. Sio tu hata katika vitu vya kutafuta hela. Mambo ya kutafuta hela unaweka wivu. Wivu gani katika mambo ya maendeleo yetu? Tutakufa maskini sasa tunaangaliana kama TV. Wewe kuna unachonitafuta wewe. Sasa hicho unachonitafuta utakipata.
Nakisubiri kwa hamu ila siwezi kukuacha utoke peke yako. Utakapobandua mguu mimi nabandika hapo hapo. Tutashinda wote hapa hapa nyumbani.
Bwana shemeji, kwanza samahani kwa usumbufu, kwa sababu najua ulikuwa na mizunguko yako tofauti tofauti, lakini nimekwambia nisubiri hapo nyumbani nakuja. Tunataka tuzungumze. Mazungumzo yangu sio ya maana sana, lakini yana maana. Mimi unavyoniona hapa pamoja na mke wangu, ni siku ya pili leo. Mke wangu ananichukulia mimi pale kama jiwe au tofali ambalo limetengenezwa pamoja na ule msingi ambalo haliwezi kuongea wala haliwezi kufikiriwa na mtu yoyote, kwa sababu umuhimu wake tayari ushapitaga wakati wa kutafutwa, ulishapatikana, likawekwa, likajengewa na bati ikapigwa juu, shughuli imeisha. Sasa hivi imekuwa tofauti na mwanzo. Ilikuwa ipiti siku mbili hapa au siku nzima bila kupigiwa simu wewe kuhusiana na jambo langu lolote, kulalamikiwa, lazima upigiwe simu. Sasa ile yote ilikopo ni wivu na vile vile ilikopo ni zao la mapenzi yetu, kwa sababu tulivyoyapanda mpaka sasa hivi ndivyo hivyo hivyo jinsi alivyokuwa. Ni maisha yetu ya kila siku kuoneana wivu. Nikitoka lazima nisumbue sumbue. Unajua ile siwezi kukaa bila kuona miskolu yake na nini. Au wakati mwingine napigiwa simu hapo na bwana shemeji, bwana kuna nini huko, imetokea nini, mwenzako amepiga simu hivi hivi. Ni wakati wote wa kutoa tu maendelezo ya kesi zetu. Hicho ndo kitu ambacho mimi nakimisi mpaka sasa hivi. Ninachokwambia shemeji, mke wangu amebadilika, anionee wivu tena. Mpaka anakuja kushtaki kwako. Naomba wewe shemeji uongee naye anionee angalau wivu. Nihisi na mimi na mke nyumbani anayenipenda na kunijali. Sasa tukiendelea kukaa kimya hivi naweza katokea madhara pale nyumbani, sio vizuri. Naomba unisaidie bwana shemeji, ongee naye huyo. Huyo hataki kunionea wivu kabisa mimi huyo. Sijui imekuwaje amechange hivi.
Bwana shemeji, mimi nimekusikia na naheshimu sana vile ambavyo umechukulia na kuona umuhimu wangu mimi, na mimi nikiwa kama kaka kwa mkeo na ndo kaka pekee niliokuwa karibu na nyinyi. Nina kila sababu za kukusaidia, lakini nimesikia tu upande wako, sijamsikia dada yangu huko. Nini tatizo? Labda na yeye anielezee tatizo ni nini mpaka yanakuja mabadiliko.
Kaka, unajua kwamba mimi sio chizi. Kipindi chote cha nyuma nishawahi kukuletea malalamiko kwamba ushawahi kuletea malalamiko kwamba mimi yani simuonei wivu mume wangu, kwa nini imetokea hivi? Unajua wivu unaendana na nini? Mapenzi ya kweli. Ina maana mimi nilikuwa namuonea wivu mume wangu kwa sababu alikuwa ananipenda na mimi nilikuwa nampenda. Lakini kwa sasa yeye hanipendi na mimi simpendi. Kwa sababu kama angekuwa ananipenda asingeweza kunisaliti mimi.
Tumekuja kuzungumzia masuala ya wivu, sio masuala ya kusalitiana. Sijui unaelewa?
Kwa hiyo huyo mwanamke wako
Huko ndo tutaki kuzungumza, tunatakiwa tuzungumze hapa mimi na wewe tu kwamba masuala tuendelee kuoneana wivu basi. Sasa tuanze kuzungumzia vingine vya nini?
sasa vingine vya kwa nini kuone wivu wakati una mwanamke mwingine? Huyu kaka ana mwanamke mwingine. Sasa zamu ya wivu huyo mwanamke ndo atamuonea, sio mimi.
Sawa, mimi nishaachana nayo tayari. Haya basi, endelea kuniona wivu.
Shemeji, hem, tulia. Uliongea wewe, tumekusikiliza. Mwache dada aongee. Ongea dada.
Sasa kaka, huyu unavyomuona sasa hivi nimemfumania, alafu bado ametoka ameenda kulala koko. Ina maana kamchagua yule mwanamke, sio mimi mke wake. Kanidhalilisha vya kutosha, tena inaniuma, inaniuma sana. Yaani chagua moja, kamchagua yule. Sasa mimi simpendi kwa sasa hivi. Sasa hivi tubaki tu jina la mke na mume basi, ili mradi tusifaidishe majirani.
Kimkia useme kwamba msamaha mimi yaishi.
Sasa we msamaha gani unaotaka? Kwani mimi nimeondoka nyumbani?
Sawa basi, naomba yaishe. Bro, nani eti bro, shemeji. Mimi naomba msamaha mbele yako. Mke wangu naomba unisamehe.
Msamaha wako mimi nimekubali, na ndio maana nimeendelea kubaki pale. Ungenikuta nimerudi huku.
Hem, nisikilizeni basi kwanza. Maana kama mlikuwa mnaweza kuyaongea hayo yote hayo, mngeongea kwenu. Mimi hata kuyajua nisingeyajua. Ina maana mpaka mmekuja kwangu mimi, mmehitaji mimi niwasikilize na mpate maamuzi yangu mimi. Kumbe tatizo unalijua wewe bwana.
Kaka, akitaka mimi nimuonee wivu huyu, akitaka mimi nimpende, aache maujinga yake, aache mauchafu yake, aonyeshe ananipenda, nitampenda, nitamuonea wivu, ila sio kwa maneno, nataka vitendo.
Kuna la ziada tena hapo? Kuna lolote linalohitaji ushauri kutoka kwangu? Kumbe tatizo unalijua. Bwana shemeji, usitafute mchawi. Mchawi ni wewe mwenyewe. Badili matendo yako, badili tabia yako, uonewe wivu. Nendeni. Nendeni.
Fungulie basi mwenzio, nimechoka kuniweka ndani kama vifaranga vya kuku. Mke wangu. Wewe.
Wewe bana, sikiliza nikwambie. Nimechoka wewe kuzurura zurura kama umekula miguu ya kuku. Nimekwambia hivi, mimi niko hapa nje na nakusikia. Kwa hiyo kaa huko huko ndani.
Sasa wewe kutwa nzima umenifungia, ukutosheka. Haya, imekuja saa hizi usiku. Oya, wewe mke wangu, nifungulie basi mwenzio bana. Wewe mke wangu, hebu nifungulie basi bwana mlango bwana. Wewe usiku kucha umenifungia mlango, umelala nje peke yako kama jini. Hebu nifungulie basi nitoke basi tuongee mke wangu, nifungulie basi. Mke wangu hapa kichwa kingekuwa kinaingia hapa ungenitambua kusema ukweli. Bahati yako padogo hapa hapaingii kichwa hapa.
Hebu nifungulie basi. Oya, mke wangu. Hebu nifungulie basi bana, mwenzie nimechoka bana kukaa ndani bana, mapenzi gani hayo sasa? Nione huruma basi bana. Wewe mtu gani una huruma? Una huruma na mumeo? Haya ndo tufanye, unanionea wivu. Wivu umenionea usiku kucha, kumekucha basi. Nifungulie nikatafute riziki mke wangu. Nifungulie. We bahati yako hapa kichwa kingi. Kichwa kingi kwa kinaingia hapa, ningetoa kichwa mwili ukabakia ndani alafu ungenitambua. Mke wangu. Oya. Nifungulie basi. Kwa juu basi unifungulie.
Sasa mume wangu jamani, sina kulinda mambo yenyewe amening'ata usiku mzima. Niache basi, pumzika. Wewe unataka uende wapi?
Wewe bwana ujue mimi nitavunja mlango bwana. Fungua mlango bwana.
Vunja, kwani
Wewe fungua mlango bwana.
Haki ya Mungu walai. Yaani wewe unaniona mimi mtoto, yaani unanichukulia mimi mtoto. Yaani ukaswampe.
Wewe fungua mlango bwana. Nitakuumiza. Unachokitafuta nitakuumiza ujue. Fungua mlango ujue.
Lilushe kama unaniona.
Sikuoni ndio fungua mlango basi. Wewe achia hii. Wewe.
Ndio ulichokuwa unakitaka. Yaani wewe leo.
Mke wangu mzuri mzuri, nisamee basi mmeo, nifungulie bwana.
Nashukuru kwa kuniongezea silaha, maana nilikuwa na wasiwasi na mlango.
Mke wangu nisamee basi bwana. Sirudii tena, sirudii tena basi, nifungulie basi.
Mkojani, ndani ya wiki tu unashindwa. Umesema uliliwe wivu, unaliliwa wivu. Vipi anakushinda?
Ah, kusema ukweli bwana, mimi nataka umrudishe tu katika hali yake ya zamani, manake sasa ule sio wivu, ule ni uchizi. We mtu chuoni tunaenda wote, hataki hata nijisaidie. Haya, hakuna kitu kilichoniuzi kama kuamkia jana kuja leo. Kalala nje. Nje kalala kabisa, akanifungia mlango na kufuli, mimi niko ndani, anasema nisitoke nje, anakaa hapo nje kama mlinzi. Hasa maisha gani? Kwani biashara zangu kwenda mjini hataki niende. Yaani ule umekuwa ni upumbavu sasa. Ule wivu ule ambao nilikuwa nataka mimi sio ule bana. Ule mkubwa sana bana, nisaidie bwana.
Wivu baba, wivu huo wivu baba.
Oh, Chifu Kimamba, nisaidie bwana, mrudishe kwenye ile yake ya kawaida tu bwana.
Inawezekanaje sasa? Nimefanya ulionituma, uliliwe wivu, sasa unaliliwa wivu.
Ah, sasa ndio unamweka katika hali ya kawaida ili sasa ili imepitiliza, yule kawehuka hapa yenyewe kumtoroka, nimemfunga kamba. Akija akiamka maskini ya Mungu sijui atakuwa katika hali gani. Yaani nimemvizia kasinzia nikatia kamba nikafunga na milango ndo nimeweza kuja peke yangu. Bila hivyo ningekuja naye hapa. Sasa hayo maisha upumbavu bwana. Nisaidie bwana Kimamba, nisaidie chifu.
Bwana Mkojani, sijawahi kufanya kazi kama hivi unavyotaka kunifanyisha wewe. Ila sababu wewe ni rafiki yangu, nitafanya. Ila usirejee swala kama hili.
Asante. Nitakushukuru Kimamba.
Hodi.
Karibu.
Ah, asante. Salamu alaikum.
Alaikum vipi kaka?
Safi kwema?
Kwema.
Wazima.
Wazima, karibu.
Ah, asante. Mimi nilikuwa napita nikaona niwasalimie kidogo.
Karibu ndani. Ah.
Vipi, yupo bwana mkubwa?
Yupo. Mume wangu. Mume wangu.
Hey!
Kuna mgeni.
Vipi tena?
Mm.
Aha.
Ah!
Bwana vipi mkuu?
Bwana Shebeji.
Salama kabisa.
Salamu alaikum.
Kama kawaida.
Safi kwema.
Shem lake hilo.
Ah, mpo.
Eh? Naona nicheki vizuri.
Eh.
Nikupigie ile kibinda nkoi.
Huyu bwana huyu.
Eh.
Vipi lakini maendeleo yenu?
Ah, safi tuna nikopo na bandika bandika maharage huko.
Ah.
Eh. Tupo sasa tunasaidiana saidiana na mke wangu uongo.
Eh. Ah.
Basi nafurahi pia kuona hivyo. Naona mambo sio mabaya sasa.
Kuhusu tulivyokuja kuongea siku ile.
Lile zoezi lako lile.
Sasa hivi wivu tunaoneana. Yani mimi namuonea wivu yeye na yeye ananionea wivu. Hivi ninavyokuambia sasa hivi wivu umepitiliza, umekuwa maradufu, afu ndo raha ya mapenzi imekuja sasa. Hata usiku tukilala mimi silali na anaonea wivu bila chawi.
Safi sana. Nafurahi sana kusikia hivyo shemeji.
Kweli kweli kabisa.
Nafurahi sana kwa sababu siku ile unajua niliwaambia tuondokeni, lakini nilibaki na wasiwasi mkubwa sana. Hata hii leo nimepita niwasalimie, lakini nataka nione hawa watu wapo katika hali gani. Furaha zipo au ndo vile vile?
Siku ile bwana mimi mwenyewe nilikaa nikajifikiria nikajiona sisi ndo wajinga. Kumbe tungeweza kuzungumza wenyewe na tukayamaliza. Wewe ulipotuambia ondokeni, tumekuja huko nyumbani tumeongea, tumeyamaliza.
Basi vizuri. Na nikukumbushe tu shemeji. Unajua hili jambo watu wengi hawafahamu. Hili jambo ni jambo muhimu sana katika maisha ya mahusiano ya mapenzi.
Sawa sawa.
Hakuna kitu kikubwa kama mtu kukuonea wivu. Maana pasipo wivu hakuna upendo, hakuna kukumbukana.
Kweli kabisa.
Na vile vile kuna tofauti kati ya wivu na choyo. Watu wengi hapo ndo huwa wanakwama hapo.
Okay.
Kuna tofauti kati ya wivu na choyo.
Na choyo.
Mtu akikuonea choyo ina maana hataki mafanikio yako.
Kweli.
Mtu akikuonea wivu, aidha unafanya mazuri anahitaji kukuiga, au unafanya mazuri anayoyapenda umfanyie kila siku.
Yaani bwana shemeji, mimi ninachokuombea fungua kitabu. Uwe mtu wa vitabu, alafu unatoa usia kama huo, unauza, unapiga hela kijijini hapa. Unavichapisha chapisha huko mjini tunaviuza. Maneno unatoa ni mazuri sana, maneno ya busara sana.
Sawa.
Ndio nimepata nani leo hapo, kuna wivu na choyo. Mke wako anakumaindi tu, oh, usiende wapi sijui, kumbe anakumaindi wewe unatumia hela na washikaji.
Ewa.
Hiyo sasa ni choyo, sio wivu.
Hiyo ni choyo. Lakini wivu kwenye mambo mazuri.
Kwenye mambo mazuri.
Basi kwa kuwa amani ipo, mimi acha nipite tu. Nilikuwa nawasalimia, basi tutawasiliana tena.
Haya haya.
Dada, haya jamani, mbaki salama.
Sawa sawa. Haya bwana shemeji.
Umependeza shemeji.
Asante ya mke wangu.
Haya.
Tunavaliana sasa hivi. Yeye mwenyewe ya kwangu ya ndani kavaa hapa. Nimesema kwa. Ila asante mke wangu unanionea wivu. Eti roho naona roho yangu inaona wivu na kumbatia mwili. Jamani mapenzi haya yamezidi. Twende. Lakini kimenipendeza hiki. Tin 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 tin. Hichi kinataka kibinda nkoi.
Mume wangu. Sasa mimi nilikuwa naona hapa panatosha jamani, nimechoka sana. Naomba tu nikutakie safari njema mume wangu. Mungu akulinde, anitunzie, urudi salama.
Basi mke wangu, niseme tu ukweli, nikushukuru. Umeelewa eh? Na wewe pia ubaki salama na nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Okay, asante.
Basi sawa, safari njema eh. Mume wangu, nitakumisi.
Me too.
Nitakukumbuka sana mume wangu. Na wivu na wewe.
Usijali mke wangu, wala usilie. Ubaki salama. Narudi. Narudi leo usiku, nitapanda hata bodaboda. Nikichelewa sana sana narudi kesho asubuhi. Sawa.
Basi sawa, safari njema.
Aya, asante baby. Nenda basi. Nikuone unavyoishia. Wewe original wa kuzaliwa nao. Tofauti na ule wa mwanzo, ule wa kupiga mzumba na ngai. Mtoto hadi anataka kulia. Bwana, yani kama handsome. Kumbe nimemwengineer engineer tu. Mke wangu, Asante kwa kunionea wivu, wivu wa ukweli sasa, tofauti na ule wivu wa kijingajinga. Hii begi limenikaba. Asante mke wangu kwa kunionea wivu.